Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea changamoto ya bawasiri, nitaongelea chanzo na aina za bawasiri. Vyanzo, vitu gani vinapelekea bawasiri? Tunafahamu kwamba bawasiri ni utokwaji wa kinyama au vimbe kwenye njia ya haja kubwa ambavyo huwa vinawakumba watu wengi. Sasa hivi hili ni tatizo ambalo tulitegemea sana tulikute kwa wazee, lakini sasa hivi tunakuta hata kwa wadogo, kwa vijana wadogo kabisa ipo tatizo la bawasiri. Sasa tutaangalia sababu, ni nini chanzo, ni kipi hupelekea kutokwa kinyama au uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Kitu cha kwanza ni kulilisi. Wengi wanalilisi hili tatizo kutoka kwa bibi, babu, mjomba, ba mkubwa, linatoka kwa mama. Kwa hiyo linalisiwa, yani kuna baadhi ya familia unakuta basi hilo tatizo wameweza kulilisi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ya kuwa na bawasiri. Sababu nyingine ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Wengi wanaofanya mapenzi kinyume cha maumbile huwa wanaweza kupata nini? Bawasiri. Kwa hiyo usifanye kabisa mapenzi kinyume cha nini? Cha maumbile. Lakini sababu nyingine ni magonjwa ambayo yanavuruga ule mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula, ambayo unaweza kukuta ni vidonda vya tumbo, unaweza kukuta ni asidi. Haya yote huwa yanapelekea mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula kuwa dhaifu, usiweze kumeng'enya chakula vizuri, ambavyo unapelekea uweze kupata choo kigumu. Ukipata choo kigumu, basi unapelekea bawasiri. Lakini pia ni kuharisha kwa muda mrefu, na kuharisha kwa muda mrefu basi unasababisha ile misuli ambayo ipo kwenye njia ya haja kubwa kuteleza na kupasuka na kupelekea nini? Ni bawasiri. Sawa. Lakini pia kitu kingine ambacho kinapelekea bawasiri ni ujauzito. Ujauzito na kuwa na uzito mkubwa. Ujauzito, mimba na kuwa na uzito mkubwa. Ukishakuwa na hivi vitu ujue kwamba vinaongeza pressure kwenye njia ya haja kubwa. Vikishaongeza pressure kwenye njia ya haja kubwa, basi inaweza ikapelekea bawasiri. Ndio maana wengine atakwambia bana, nilipata bawasiri kipindi na ujauzito. Kwa hiyo ikitokea basi usiweze kuogopa. Lakini pia niongelee swala moja la msingi hapa ambayo inabidi wewe unisikilize. Nimesema kwamba bawasiri pia inatokea chanzo chake ni kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Sasa sisi Wabongo au Watanzania tumekuwa tukichukulia hii ndio sababu msingi, kwamba sasa hii ndio sababu msingi. Mtu akikutwa na bawasiri wanajua kabisa moja kwa moja alikuwa anafanya mapenzi kinyume cha maumbile. Sasa nikuulize swali, kuna watoto wadogo kabisa unamkuta na bawasiri. Sasa swali ni kwako ni kwamba je, amefanya mapenzi kinyume cha maumbile au la? Kwa hiyo utapata majibu kwamba hili ni changamoto. Kwa hiyo sasa msichukulie kufanya mapenzi kinyume cha maumbile ndo sababu msingi. Yaani wengi wamechukulia hiyo ndo yenyewe sasa. Ndio maana wengi wamekuwa wakiwa na hii changamoto, wakiwa wanashindwa kulisema kwa watu, kwa sababu watu huwa wanabeba vile vibaya, wanabeba zile zana potofu. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea wewe kuweza kupata nini? Kupata bawasiri. Na ile unapomaliza kula ukakaa kwa muda mrefu inasababisha bawasiri, kwa sababu unaongeza pressure kwa haraka. Sasa kuna aina kuu mbili za bawasiri. Sawa, ambayo kuna bawasiri ya ndani, kuna bawasiri ya nje. Tunajua wengi wamekuwa wakipambana kutibu bawasiri ya nje. Ndio maana hata ukifanya operation uvimbe huo unarudi. Ni kwa nini? Kwa sababu bawasiri inaanzia ndani inakuja nje, ndio maana wewe inapitia hatua. Hatua ya kwanza unaweza kukuta bawasiri inatoka nje, alafu wewe unairudisha. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, bawasiri inatoka, yani hatua ya kwanza ni bawasiri inatoka nje, kinyama kile kinatoka ndani kinakuja nje kinarudi chenyewe. Ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kile kinatoka nje unakirudisha wewe mwenyewe kwa mkono. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu huwa inatoka nje kabisa, inakaa pale, unakuta kuna kama kitu kama upele au wengine kama uvimbe. Nadhani wengi wameshaona. Hiyo ni hatua ambazo bawasiri inapitia. Kwa hiyo bawasiri ya ndani ni hipi sasa? Bawasiri ya ndani huwezi kuiona, lakini huwa inatupa baadhi ya dalili. Unapohisi miwasho kwenye njia ya haja kubwa, hiyo ni dalili ya bawasiri. Unapopata choo kigumu au chenye mchanganyiko wa damu, hiyo ni bawasiri ya ndani. Lakini unapopata maumivu makali wakati wa kujisaidia, kama vile unasikia ile anus inapasuka, hiyo ni dalili mojawapo ya bawasiri ya ndani. Lakini bawasiri ya nje yenyewe inajionyesha kabisa, ni ule uvimbe unakuta huko pale nje muda wote.
Hata sasa hivi ukijigusa unakuta uko pale nje. Hii ni bawasiri ya nje. Kwa hiyo tufahamu kwamba kuna bawasiri ya ndani, kuna bawasiri ya nje, lakini pia kuna nyingine tunaita ni bawasiri nje ndani, tunaita hivyo, lakini main ni zile mbili. Bawasiri nje ndani ile inatoka ndani narudi yenyewe. Hiyo sasa tunahitaji, lakini mimi huwa naita bawasiri nje ndani. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu ya JWS Clinic, basi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo zetu za kiafya tunazotuma kila siku. Kumbuka kuna matibabu ambayo tumeshaelezea ya bawasiri. Kama una bawasiri ufanye nini, matibabu gani utumie na vyakula gani ambavyo upendelee kutumia kila siku. Karibu na Mungu akubariki.